Naitwa Valentina Shija, ni afisa ushirika manispaa ya Kigamboni. Inawezekana baadhi ya wananchi hawaelewi ushirika ni nini, na ndio maana tunakuwa tunaazimisha kila mwaka kuwajulisha kwamba ushirika unajishughulisha na nini au unakuwaje. Ushirika ni taasisi ambayo inakuwa imesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013. Jamii inakuwa ina wazo la kuungana pamoja kwa ajili ya kufanya shughuli kwa pamoja ili kutatua changamoto mbalimbali ambazo kwa mtu mmoja mmoja inakuwa ni vigumu. Mfano, chama cha ushirika kinapoanzishwa cha wakulima, inawezekana mkulima mmoja mmoja sio rahisi kufikia pembejeo ambazo zinakuwa zinauzwa kwa bei ya chini. Lakini pia anapokuwa amezalisha, utafutaji wa soko. Utaona leo tumeshuhudia namna mfumo wa stakabadhi ghalani ambavyo tulivyokuwa tunafundishwa ulivyokuwa na manufaa. Manufaa ni makubwa, manufaa kwa mkulima mmoja mmoja, manufaa kwa serikali. Serikali inaweza kuinua uchumi wake kwa kupata ushuru mbalimbali na kwenye halmashauri. Lakini pia bei tumeona zimepanda, bei za ufuta, bei za korosho na mazao mengine, bei za kahawa kule Kagera na maeneo mengine mbalimbali. Lakini pia mfugaji kama mfugaji, mvuvi, mlina asali na wengine wote ambao wanakuwa na shughuli zao, kuna changamoto mbalimbali ambazo wanaweza kukutana nazo akiwa mfugaji au mtu mmoja mmoja. Anapokuwa amejiunga kwenye chama cha ushirika, ndugu mtangazaji, changamoto mbalimbali zinakuwa zimetatuliwa, hasa katika masuala ya pembejeo na masuala ya masoko. Lakini mbali na hizo shughuli za kiuchumi za ufugaji na mambo mengine, kuna huu ushirika wa kifedha ambao nimeusema. Ushirika wa kifedha, ndugu mtangazaji, unawanufaisha wananchi. Unawanufaisha kwa sababu gani? Mwananchi mmoja mmoja anaweza akajikuta ukwasi wake ni mdogo, lakini anapokuwa amejiunga kwenye ushirika wa kifedha, anakuwa anaweka fedha yake kwa kiwango, kwa kadiri alivyojaliwa na uchumi wake, lakini ataweza kukopeshwa fedha ambazo atakopa na za wenzake na za wenzake, na hatimaye ataweza kujiendesha shughuli zake za kiuchumi. Uchumi wake utapanda kwa namna moja ama nyingine. Ndugu mtangazaji, tunaendelea kuwaelimisha wanatabora na watu wengine ambao wako maeneo ya jirani katika viwanja hivi kwamba mwananchi anapokuwa anataka kujiunga na chama cha ushirika au kuanzisha chama cha ushirika, hatua ya kwanza kabisa wanapaswa waende ofisi ya mkurugenzi katika wilaya husika, ambapo katika ofisi hizo tupo sisi maafisa ushirika. Maafisa ushirika sisi ndio madaktari namba moja wakuu kuwaelimisha namna ushirika unavyotakiwa kwenda. Anapokuwa amekwenda, wamekwenda ama amekwenda mtu mmoja, atasema kwamba wako wangapi. Elimu sasa ya namna ya uanzishaji wa ushirika itatolewa kwenye kundi hilo maalum ambalo linataka lijue huo ushirika uko wa aina wa namna gani. Baada ya hiyo elimu watachagua wao wenyewe ile jamii kwamba kumbe sisi kama katika eneo letu sisi tunajishughulisha na kilimo cha tumbaku, kumbe tunapaswa tuanzishe chama cha ushirika cha wakulima wa tumbaku, ambapo jukumu letu kubwa tutaungana kwa pamoja, tutaweza kutatua changamoto za masoko, lakini tutatatua changamoto za pembejeo. Kama wao shughuli zao ni ujasiriamali, kwa hiyo pale wanaweza wakasema kwamba ili tuweze kufanya ujasiriamali wetu vizuri, kama ambavyo unaona katika banda hili la Hazina SACCOS, baadhi ya wanachama tayari wameshakuwa ni wajasiriamali, wanakuwa wanachukua fedha mkopo kwenye chama na wanaenda kuendesha shughuli zao. Wataona kabisa kwamba sisi shughuli aina yetu ya ushirika tunataka tuanzishe ushirika wa akiba na mikopo kwa kuongozwa na yule afisa ushirika, lakini wao hasa ndio wenye kuchagua kwamba sisi tuanzishe ushirika wa aina gani. Baada ya hapo sasa kuwa wamekubaliana kwamba sisi tunataka tuanzishe ushirika wa aina gani, kwa kushauriwa na kushirikiana na afisa ushirika, wataandaa masharti yao au makubaliano yao ambayo ndio yatakuwa kigezo cha kwenda kuomba kusajiliwa ngazi ya mkoa au ngazi ya taifa. Inategemea tu hao wana ushirika wao maeneo yao wanajumuisha yapi. Kama ushirika wao wanataka uwe wa nchi nzima. Sasa hivi kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika kuna jambo ambalo tuko nalo kwenye mkakati na tumeshaanza kulifanyia kazi. Tunatamani sana hivi vyama vya ushirika ambavyo vinajishughulisha na shughuli za kilimo, ufugaji, uvuvi, asali na kadhalika viweze pia kuanzisha ushirika wa kifedha kwa maana ya SACCOS.
Kwa nini tuna msukumo huo? Kwa sababu hawa aina ya vyama vya ushirika ambao sio wa kifedha wamejikuta wakiwa wanakuwa na hafifu ya ukwasi kwa ajili ya shughuli zao za kiuchumi. Sasa watakapokuwa wameanzisha SACCOS ndani ya hivyo vyama vya ushirika wa aina nyingine, wataweza kutatua ile changamoto ya kutokuwa na ukwasi. Pia tunaialika jamii, hasa wanaushirika ambao watayari wanamiliki taasisi yao ya ushirika wa aina nyingine mbali na SACCOS, waweze kuhamasika, wawaone maafisa ushirika katika maeneo yao ili waweze kupata hiyo elimu ya uanzishwaji wa chama cha ushirika wa akiba na mikopo, ili sasa faida yote ambayo inakuwa inazunguka ndani ya kilimo, uvuvi ibaki katika mikononi mwao kulikoni kukimbilia kwenye taasisi zingine za fedha, kwa sababu ile faida inakuwa inaenda nje.
Kwa majina mimi naitwa Angela Nalimi, mratibu msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli hali ni nzuri na mimi nimekuwa nashiriki maadhimisho, hii ni mara yangu ya tatu ama ya nne. Kwa hiyo naona maadhimisho ya mwaka huu kwanza ni mazuri zaidi, yamefana, washiriki wamejitokeza wengi, yani wanaushirika. Kwa hiyo inaonesha mwamko kwenye ushirika umekuwa mkubwa, kwa sababu unaona sasa hivi hata vyama vya ushirika vimekuwa vikubwa sana. Ukiangalia trendi za ajira kwenye ushirika zimekuwa kubwa sana. Zamani kwenye ushirika walikuwa wanaajiriwa tu wale watu ambao hawana sifa, lakini sasa hivi unaona ajira kwenye ushirika zimekuwa ni ajira za nzuri za kudumu na zinachukua watu wenye sifa. Na katika maisha sasa hivi mtu kuwa haupo kwenye chama cha ushirika chochote kile, ina maana maisha yako yanaweza akawa magumu. Kwa mfano mimi napendaga kuambia watu tukikutana kwenye mikutano ya SACCOS, sasa hivi katika maisha sasa hivi kuna mtu ambaye anaweza akakukopesha hela wewe labda 500,000 leo ukiamka, sio rahisi, lakini ukiwa mwanachama wa chama cha ushirika ni rahisi, unapata mkopo.